Mambo vipi, ni aje aje mwanafamilia wa Safi Online, napenda kusogezea issue iliyo trend mtandaoni hivi punde. Tuko hapa na Diamond Simba, mzee wa Foa bana, akaja na kuzungumza maneno ya kibabe sana baada ya Harmonize kuachia wimbo wake wa Bakhresa bana. Harmonize bana aliachia wimbo wa Bakhresa tarehe 12 baada ya Diamond Platnumz kuachia wimbo wake wa kuachia EP yake ya 4 siku moja kabla Harmonize naye aliachia nyimbo yake ya Bakhresa bana. Wawili hao waliingia kwenye bifu zito baada ya Harmonize bana kuhama katika kundi la Wasafi na kuunda kundi lake la Konde Gang bana. Lakini wawili hao waliingia kwenye bifu zito sana, lakini Diamond kaja na kujibu ya kuwa Harmonize hawezi kumweza kwa lolote, hawezi kushindana na msanii wa hapa Tanzania kwa lolote, kwa sababu yeye anaamini ana kipaji, yeye anaamini ana talent, lakini ana pesa, ana uwezo wa kupushi mziki wake sehemu yoyote ile kwa sasa. Lakini wawili hao bana waliingia kwenye bifu kubwa sana na zito sana hivi karibuni baada ya Harmonize kuachia nyimbo yake, lakini Diamond kaja na kumjibu na kusema ya kwamba yeye hamwezi kwa lolote, kwa sababu yeye ana uwezo wa kuachia nyimbo 10 kwa siku moja na nyimbo hizo zikaingia trending kwa siku moja, na kesho wake watu wakaamka wanaziimba kama ilivyokuwa EP ya 4, watu wameamka na kuimba. Nimeachiwa ngoma leo, ameachia ngoma zake 10 leo, lakini kesho waliamka watu wakiwa wanaziimba. Kwa hiyo amethibitisha ya kwamba yeye hawezi kushindana na Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram alivyokuwa anahojiwa na Usafini leo hii bana. Hebu tendo katazame video hii hapo ya Diamond bana akihojiwa na kujibu maswali yote kuhusu beef lao ya yeye na Harmonize. Tendo katazame video hiyo afu kisha tunarejea.
Shindana na msanii wa Tanzania ni kama kunaenda kumkandamiza msanii mwenzangu, kwa sababu hatoniweza. Hatoniweza kwa sababu mimi na vigezo vingi sana vya kuiti. Kwanza najua na talent, na uwezo wa budget ya promotion, nacheza Mnyamwezi. Yaani na ukiona naitia natoa Iwe.
Full package.
Naika EP ambayo ina nyimbo 10 na inaiti zote siku hiyo hiyo, na kesho watu wanaimba.
Na kudere unaiweza.
Sasa ilivyo
Cha mbali waliendelea kuzungumza na kushusha komenti zao, wadau walishusha komenti zao nyingi nyingi nyingi. Hebu tena tukazipitie. Huyu sasa ananiambia ni talent. Talent gani? Huyu ananiambia Diamond anayesema talent ni talent gani? Mbona mimi Simba bana, nyimbo ni mbovu nawaza. Yani nyimbo ni mbovu ya kwanza ni nawaza. Yani kwa ubovu wa nyimbo ya kwanza ni nawaza. Nipe mkono tushindane, nipe mkono tushindane. Huyu ka komenti, huyu ndiye, huo ndio ukweli, asiyotaka watakuwa na chuki binafsi. Huo ndio ukweli, wasiotaka watakuwa na chuki binafsi. Ndio maana hapo tu ndo anaponikeraga hapo da, hapo tu ndo unapomkeraga huyu jamaa Diamond bana. Meaning really Simba, huyu ni Simba bana. Simba kashasema sisi nani tubishe. Simba kashasema sisi ni nani tubishe, tuseme kamera zina ukungu, tuseme kamera bana zina ukungu bana. Vigezo vya kiki hana lolote, afanye kitu bila kiki tuone. Hauna lolote Diamond bana, fanya kitu bila kiki. Huyu ni moja ya komenti ambazo zimezungumzwa hapa. Huna lolote mshamba mmoja wa kwa dharau hizi wenzio watajisikiaje? Huna lolote mshamba mkubwa wewe, kwa dharau hizi wenzio watajisikiaje? Kwani talent hana, labda aseme nyota. Talent hauna, labda useme una nyota Diamond bana. Alafu baadaye anasema wasanii wa msapoti, kwa hivyo vijembe anavyowafanyia. Baadaye wasanii, yani baadaye aseme wasanii wa msapoti kwa hivyo vijembe anavyowafanyia bana. Lakini huyu hapa mwingine anasema ninampenda tu hivyo kwa kwanza usipojikubali mwenyewe kwanza nani atakukubali? Ninampenda hivyo hivyo, usipojikubali wewe nani atakukubali? Yani inabidi uanze kujikubali wewe kwanza. Mimi najikubali kuwa ninaweza, najikubali mimi kama mimi bana. Mnyamwezi. Mnyamwezi huyu bana, Mnyamwezi kutoka Kigoma KG bana. Huyo ndo Simba bana. Sasa huyo ndio Simba bana. Lakini mwingine huyu hapa akasema, kwani mwisho wa kuvaa nguo iliyoandikwa foa ni lini? Kwani mwisho wa kuvaa nguo zilizoandikwa foa ni lini?
Mwisho wa kuvaa hizo nguo zilizoandikwa 4 ni lini mpaka tuachie albamu? Nyie dai mi nampenda hivyo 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 na hizo dharau zake. Yani huyu mshabiki bana anasema yeye anampenda Diamond na hizo hizo dharau zake kwa kweli kweli, lakini ila siku tu usiku wa uzinduzi wa 4, mjinga huyu kanifanya usiku ule ule eti naimba na waza mpaka nikaota. Haya maneno ya Diamond bana, alizungumza kuwa anatoa nyimbo na kesho yake asubuhi wanaamka watu wanaimba. Huyu hapa yeye aliimba usiku huo, yani kabla haijafika kesho, lakini huyu hapa akawa ameimba. Ni jambo la kuchekesha kweli, ni kweli, lakini siku tu ule usiku anazindua nyimbo ya 4. Mjinga huyu alinifanya usiku ule ule eti naimba na waza mpaka nikaota, mpaka aliota. Huyu fala msipende kwa ajili ya misifa yake. Huyu fala simpendi kwa ajili ya misifa yake. Huyu fala mi simpendi kwa ajili ya misifa yake. Mnyamwezi kiboko tu. Huyu ni Mnyamwezi kiboko tu. Mpenzi msikilizaji, hebu nawe shusha komenti yako hapo chini ya hiyo video. Ukikomenti nawe mawazo yako. Je, Diamond ni kweli hawezi kushindana na msanii yoyote hapa nchini, especially Harmonize na wengine kibao, au la ni maneno yake, au anapenda sifa kama watu wanavyosema? Hebu comment chini ya hiyo video na mimi nitaweza kushare mawazo na mimi na wewe. Sharafu ziende kwako, tano za nguvu ziende kwako wewe utakaye comment hapo, tano kwa nguvu ziende kwako wewe unaosikiliza, tano kwa nguvu ziende kwa mashabiki wote wa Safi Online. Safi Online ndo habari ya mjini. Chao.